Apare sina libala de
Eh.
Ah, mama ekipe.
chine eh?
Ale mzuri.
Iko je? Mimi utafuso hapa, fuso nani katikati ya basika hapa yote.
Yele.
Ela hapa msika nyekundu.
Fuso.
Fuso ya motokari ya mutu.
Mungu wangu.
Hapa fuso mutu musika mimi tafuta yenu.
Ah.
Hiyo iko wapi?
Yele.
Okay.
Owa sa fuso ko marié fiancé.
Marie.
Pardon, pardon moi équipe nous équipe loenge.
Mimi nasema pardon doko mgongo. Pardon ya nini?
Bandu.
Mama.
Tena papa sikia, usitafute yeye, usikie tongoza yeye.
Ah, unifiche.
Iko marié na patron Steve iPhone G.
Waya, ya.
Bon.
Hey.
Approuvé mi kama Steve Padro kanibunya hapa.
Mama, otasema approve kabambi ya telefone elo pakona.
Mama. Sikia, mimi naenda.
Apangile njo bwanangu.
Fuso sikia.
Hey.
Ehe.
Telefoni bati mi telefoni.
Telefone ya bwana yake.
Twende pole pole.
Tulileta jibu mama.
Telefone ya bwana yake.
Asimi tu code yake wewe. Asimi code yake, pati mi telefoni yangu.
Banduku muone gizi bagarso basikuwa na
Yele.
Maja.
tama.
Sikia. Yele karte simu yangu. Fuso pati mi telefoni yangu. Yele karte simu yangu kwa nje. Kama kwa bongo a verify code yangu pale.
Unemi balao.
1 plus
Fuso.
Uliletea simbili na we.
2 3. Membio.
Sikia kwa Fuso, asa sema maana carte SIM iko yake.
Steve. Steve. Ye pana nini, ye pana kazi, ye pana franga, ye pana nini wa R.
Ema!
Mimi verite wa leo.
We, hapana kuvie misa sana.
Mimi ameni verite. Steve ko wa R. Steve mkopesha, Steve ko mulomba, Steve ko wa R mwisho.
Fuso, fungula kwa code ya telefone yako.
Unasikia?
Eh?
Fungula kwa code ya telefone.
Aletia kamitu mipata na
Yale yangu sasa 1 2 3 4.
Mamae.
Ona mafoto yote. Ona.
basi wote cette station vers Steve yako njoo.
Pardon, acha mienda yangu, mienda yangu, mienda yangu, mienda.
Enda mama, enda.
Nkiata bolani kwa sire. Sema ba mutu kari lote pa yake ni.
Bo, bachi toblo sire, wewe musika mimi saidia we.
Saidia mi banduku.
Fuso, Steve yuko mulomba. Steve yuko pauvre.
Yesu.
Steve yuko masikini.
Mimi
Mungu.
Mtu ngapi tatu? Steve alomba nguo, alomba mtugari,
nakuta mara saba Yesu.
Hapana.
alomba kama yao anaanda wewe hivi. Steve yuko masikini ya mwisho niveau ekipe yetu.
Yesu wangu. Ile miezi sadiki mpaka menda karibu hapo.
Fuso maneno napata we mtoto.
Tena mimi ambia we analanda basika. Bunia mzima hapa Steve asanda basika yote.
Yesu.
Kuona tu bwana hivi na merite unasema banduku yele bwana banduku akitu mimi nakosa.
Yele. Steve anawaka bunyumba batu.
Yesu.
Nyumba mingi sasa kufa kubunya hapo jo Steve.
Oh Yesu wangu banduku.
Yesu.
Niambie wewe.
Tokiangu akitoka sabele mie baba.
Yesu.
Ma banduku.
Yesu Fuso.
Steve na yale tena ngini. Fuso. Steve anawaka fiancé batu.
Yesu.
Fiancé kama usikia kama una fia kama fiancé sana na kiana ngini hivi.
Mukiasai.
Atafa tu mwa aoe yao.
Na rezo mtoto kiana nasema iko njo hivi
Bongo. Wapi?
Basi Yesu
mamae.
Fuso nani Fuso niambie wanapata maneno.
wangu jidai banilia mi.
Fuso.
Steve kwa sasa Steve pana kitapa vile.
Banilia mi roho kunatoka.
Steve ni masikini.
Sasa kwenda kwanja maneno napitia si Fuso ona sapata ko frase batasema kama frasere kama farsere ona sapata mama.
Nitasemea babangu nini Yesu wangu? Mimi napata maneno Mungu wangu misaribishana na bwanangu tu.
Mama mie sikuwa tena pare Fuso.
Mimi nikiwaza mimi takala kuhangaika banduku.
Ona kosa sifrite kukinyo.
Ye waliani.
Anakosa sifrite kukinyo banduku yangu famie yangu.
Ni
Aliletea frita na kula nena ponyoka.
Sasa siwezi bapa raha, bapa huzuni.
Eh. Ah. Ah.
Maneno neno.
Fiancé mama telefone alikopesha.
Ah. Eh.
Mukari alikopesha.
Eh.
Ona iko frappe.
Farpere.
Ah, frappe nini?
Ile ndio mimi napikaka nyimbo mama ya kuleta nyiko seye.
Basi mpaleta
Wapo nasikiaka nyimbo ile mama.
mwanangu banduku.
Bantu mpole pole.
Kuzoa sikia, kuzoea babana mingi bataribisa maisha yako, atabebesa weye mimba, ataacha weye pale, utakimbia kuba polisi, atakimbia kumungwalo, utalialia mama
Onikiaka bimbela chemie banduku.
Sasa probleme kwa hivyo cha mama nakufi yako Fuso, enda lomba pardon na toki.
nakufia. Oh yes.
Aki.
Eh?
Ya hivi tu.
Eh.
Ataitika njomo.
Ataitika pole pole tu.
Mungu iko taitika, si unaona ponya kisa.
Alors si akala hapa kwa yamara, me onduka ya petrolo, alors si ku jamara yetu, me kosa ele baita trepeto ya jamara.
Ndio.
Alors babake mtoto yele iko yele mbele yenu na mamake mtoto njo iko ser propre yangu. Mingi ngo to iga barriere nga difficile français difficile. Alors petrole ma leta parole na we, kisha ma leta parole na mamake mtoto, kisha ni vile babu na kati sina kuya hivi sitafaa ile problème mara moja. Petrole yale ma leta parole jua ile ya mali ya mtoto yetu.
Tunafurahi kwa kubapokea, tunafurahi mingi sana. Mtoto wetu ule vraiment tulikomeleshe, tuliadibishe mzuri sana, na ye anatusikiaka, na tuliendelea kumwombea sana Mungu afanye nini, aleta na ye bunyumba ya mzuri sana.
Oh yeah.
Na njo vile tunashukuru wakati munatokeana kati yetu na tunabakaribisha na tuko tayari kusikia.
Oh ya.
Sijui kama madamu yangu tasema nini, mimi nachukua masemo kwake vile.
Alors, si nous la leta wewe parole, petit sœur.
Ndio, na mimi nashukuru sana mtoto wangu apatishe mi haya, analeta heshima yangu mi mamake.
Alors. Oh ya.
Vraiment mimi nashukuru sana kuona hata bokilo wangu anakuya hapa. Vraiment nashukuru. Mimi pana kitu mingi ya kuzungumza, babwana njo bataongea.
Bon, bila kupoteza muda, gizi ile mweleza pamia ya ndugu yetu nani, Kaputula, bado ona vile musika yeye mnakia angalia si.
Bado na.
Oh ya. Belo belo. Belo.
Papa, kuona manyumba hivi chake la.
Belo. Memo ambako ma itokea ona maana afanikana yule tu oku. Yele musika mulilia yele peranzi.
Ah, ndio.
Belo.
Karibu papa.
Oh, fame foromili.
Ndio.
Oh ya.
Ba.
Fame foromili.
Naweza sema kidogo eh?
Oh.
Na ninashukuru sana kumuona hata mi bado naka uso kwa uso. Namna mi nasikiaka habari yake kukinywa mtoto wangu Toki, mi najua mtoto wangu hawezi chagua mubaya. Juu kwa mtoto tunakomelesha na education mzuri. Njoo ile mamake mwenyewe nakomelesha.
Oh ya.
Alors bila kupoteza muda mingi tulifika na sehemu ya sembole ya dote.
Oh. Ya toto.
Hapa tunafika na ng'ombe, valeur ya ng'ombe 6.
Oh ya. Na si lilombaka sita, si pala kalala maano mingi, si lilomba ng'ombe sita na ile sipero ya mama.
Ndio. Ile pana mubaya.
Aya.
Sipere ile yote tunafikisha iko ile kwa cash.
Bo. Bo kwa ajili ya ndoa, munapanga ile maana ndoa kwa datu kani. Hivi si leta datu na programu.
Bo, unaona kijana yangu iko na bakazi mingi enye ilitaji akuwe na mwanamke. Namna leo siku ya pili, siku ya tano mara moja tunapenda mariage ipitika.
Oya. Yeli. Bo. Mwanamke iko kwa ajili yenu. Signature yele gizi baba iko pale atapika signature petrol. Pika signature, mere vile pika signature, alisiba sisi pika signature ile mali baleta ile.
Ndio.
Oya, sinye pale.
Mbele ya kusinye milisikia ng'ombe 6 na nguo ya mama.
Oya. Ya mama.
Sasa banasahau kusema minjo baba, minjo baba, mimi nakosa sasa kitu ya kuvalisha siku ya fete ya mwanamuke ya nani ya mtoto wetu.
Oya. Ile raison. Siku ya fête ya mariage.
Ndio.
Mimi tavala nini? Mitatembea tu na ile nye mililima shamba kukomelesha ye ile ya kupasuka pasuka ile.
Bo, mimi naweza saidia pale kidogo namna tunapenda nani tuonore mariage ya kijana yetu ile veste ipana grave. Namna mariage kwa siku ya tano, siku ya tatu mara moja utaona kijana yetu anatuma mtu mmoja hivi. Alors mama kuna kitu kidogo ya kusema mwenye alikulisha ile kijana.
Antuka tunashukuru sana na ile ndio wanasemaka kama familia kunatembea kiroho mtoe fasi mtoto wenyu kunaenda. Na hivi ile pale ndio fasi nye familia yenye Mungu alituchagulia yenye tulipenda tufikie kuwepo. Wengine tutukana, Mungu anatusaidia tunapata ile yenye Mungu alituoneshea. Na nye basika ilifo kutembea kiroho, juu ukatembea kimwili utapotea.
Basi ile sina shukuru gravo. Basi Mungu awabariki. Hivi kwa ajili ya ndoa si wapanga ile programu pole pole.
Basi.
Oya.
Ndio, asante.
Ndio, merci.
Toka menye mimi navala vest bandugu. Mimi napiga mashwapanga. Mimi navala manonette vile. Mpaka saa ile bafamia kishana menye bado finga ni fuso. Ah, wewe funga kikwembe yako mzuri ndio uwezo funana daro.
Mita tolana jia kufunga kikombe mamba nini?
We, wako nafikiri mashozi yuko nini? Hapa yuko mayete. Au siku napokea shaba.
Iko nani nakufa mayomba yako kule desine?
Papa msamee mie banduku, msamee mie.
Eh?
Mbona nina frappe njo mie papa.
Bantukwe. Anaiba wewe mtoto hapana kuleta damu ndani roho yangu nani?
Oh, waya. Mfrapi unafanya nini?
Mbona na frappe mie banduku bakitule yote ilikia na kumbe pani kwake yake alikopesha. Kwa sasa le bwana le paketa kubunya vile.
Basi kama anakatala wewe, sio yuko na babu mbili. Huwezi rudia karibu ya nane ya Toki.
Ndio nikia regrete mimi kwa taka mienda sasa.
Kama wewe ulienda karibu ya Toki bandugu, ile vile yuko bwana yako.
Banduku, susi jua susi kule vile mimi naenda papa toki kwa pa mariage leo banduku.
Aha.
Toki kwa pa mariage toki na katala mimi toki sasa nabii.
Wewe pia Muislamu, uwika kwa eh? Wewe yuko Muislamu. Maneno menyewe nafaa pakala si hapa yuko kitu menyewe utawika.
Iko vitu mimi nasema ndani mko nakatala mimi fanya hivi uko sema miko mwanamke sasa nafika wakati ya mwanamke.
Banduku mimi nakufa mimi.
Duda hii barafiki yako ile banasema nini kosena wewe?
Batasamba njo kusamba.
Wananitoka papa.
Bana kutuoka.
Wananitoka.
Yo baba tu matu menyewe bako naleta machahuri.
Banduku.
Bana tu bwana nakatala mi bwana frapere bana nitoka.
Bo sasa Fuso sio vile tunapotoka.
Abe papa.
Eh?
Ando.
Alo, toka kunyumba ile.
Toka kunyumba.
Basi nitafanyika zangu kama miliwaka kama miwezi.
Toka kunyumba. Toka. Toka. Toka kunyumba.
Bandugu muzikole sasa mie bandugu muchunguze muzuri.
Mitunisaka mpona nini mitungisi Yesu ajali mikumba na nga nyonso opesi epai na ye, opesi kimia yo nde komona ngo.
Écho de la police nationale congolaise. Écho de la police nationale congolaise est une émission du commissariat provincial de l'Ituri. Écho de la police nationale congolaise est une émission qui connaîtra la participation des cadres et agents de la police nationale congolaise, province de l'Ituri, sans oublier la population, base même de la société. Écho de la police nationale congolaise, votre émission, notre émission et l'émission de tout le monde. D'avance, nous vous souhaitons une très bonne condition d'écoute. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, auditrices et auditeurs de l'émission Écho de la police nationale congolaise, salut partout où vous nous suivez. Dans le cadre de l'amélioration des conditions de vie des policiers et de leurs dépendants, le commissariat général de la police nationale congolaise, avec l'appui financier du Fonds social de la République, a construit et équipé un nouveau pavillon au sein de l'hôpital de la police nationale congolaise situé à côté de l'état-major commandement du commissariat provincial de la police nationale congolaise Ituri sur la route aéroport Murongo. À cet effet, son Excellence, Monsieur le gouverneur de la province de l'Ituri, Monsieur Jean Bamanisa Saïdi, a procédé le lundi 27 juillet 2020 à l'inauguration de ces bâtiments dénommés Dieudonné Amouli Baïgoua, notre commissaire général de la police nationale congolaise, qui a été présent à la cérémonie. Et cela à présence de plusieurs personnalités et notabilités de la place. Le commissaire provincial de la police nationale congolaise de l'Ituri, la responsable de Fonds social de la République et son Excellence, Monsieur le gouverneur de la province de l'Ituri, se sont succédés au micro de service d'information, communication et presse, SICOP en sigle, pour leurs différents mots de circonstance. On va les écouter dans cette émission. La présentation est du commissaire principal Roger Tibasima, porte-parole de la police nationale congolaise d'Ituri. Merci à la technique, merci à la direction de la radio.
Kulinda, kuchunga, kulinda raia na mali zao ndiyo lengo la askari.
L'aumônerie catholique a ouvert la dite cérémonie par une prière, une brève prière. On écoute donc notre collègue Pacrance au micro de SICOP.
Du Christ et la communion des saints,